On Air with Millard Ayo, Mr. Countdown, Mheshimiwa January Makamba, karibu sana.
Naam, asante sana.
Imekuwa nzuri sana sana kuwa na wewe kwa mara ya kwanza kwenye studio ya Millard Ayo.
Nashukuru sana, najua tumetafutana kitambo. Wewe unasafiri, mimi nasafiri. Na umekuwa busy sana Millard. Mambo yako mazuri eh?
Kiasi, namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Asante sana.
Kuna vitu vingi sana najua vya kukuuliza. Lakini kuna ishu kubwa pia sasa hivi ambayo inaendelea ya siku ya mazingira ambayo inakwenda kufanyika Butiama.
Ndio.
Tueleze vizuri kwa kina.
Ni kweli tuna kama unafahamu sisi tuna changamoto kubwa sana ya kuyafungamanisha mazingira na maendeleo ya watu na shughuli za watu za kila siku. Kuyafanya mazingira yawe relevant kwa maisha ya watu, kuwasiliana na umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Sasa tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, na hili jambo linaonekana jambo la mbali sana. Kwa hiyo tumeona kwamba Mwalimu Nyerere amekuwa ni reference hapa nchini kwa mambo mengi. Mtu akitaka kuzungumza kuhusu masuala ya rushwa anasema Mwalimu alisemaje, masuala ya umoja Mwalimu alisemaje, masuala ya amani Mwalimu alisemaje, masuala ya utulivu Mwalimu alisemaje. Kwa hiyo Mwalimu amekuwa ni reference ya maisha ya nchi yetu. Lakini bahati mbaya sana watu hawajui, hawakumbuki kwamba Mwalimu alikuwa mwanamazingira mkubwa sana, mwanamazingira namba moja. Na inapofanywa reference ya mambo yake, reference yake katika kusimamia mazingira haizungumzwi kabisa.
Sawa.
Sasa sisi tumeamua tumuunganishe Mwalimu na hifadhi ya mazingira. Tunaweza kupata, kwa namna tunaweza kupata msaada wa kifua chake, mabega yake katika kutusaidia kuhimiza watu kuhifadhi na kutunza mazingira.
Okay.
Yeah.
Kudili na mazingira Tanzania najua ni ngumu sana.
Yeah.
Kuna issue za mkaa zimetokea hapa katikati na waziri alitoa tamko lake bungeni. Sijui kama una cha kuongezea zaidi.
Mkaa ni changamoto kubwa na hata Butiama tutakapokuwa, moja mjadala tutakaokuwa nao unaitwa Je, Tanzania bila ya mkaa inawezekana? Na tutakuwa na jopo kubwa pale la magwiji wa shughuli za mkaa hapa nchini, kwa sababu tumealika watu wengi mahiri kabisa katika nyanja mbalimbali za mazingira, na watakuwa pale Butiama na tutaendesha kongamano lenye mada mbalimbali na watu wote wanaalikwa kushiriki. Kwa moja tutakazungumza ni mkaa. Mkaa tunauzungumza kwa sababu matumizi yake yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye uteketezaji wa misitu yetu. Tunauzungumza kwa sababu hatuwezi kama taifa tukatumia mkaa milele kama nishati ya kupikia. Lazima ifike mahala safari ya matumizi ya mkaa iishe. Lakini hiyo safari ina hatua, ina vituo vyake, ina mambo ya kufanya. Na hauwezi ukaifikisha ghafla kwamba bana basi kesho tunafika mahala ambapo matumizi ya mkaa yanaisha. Kwa kuna hatua za kisera, kuna hatua za kiutendaji, za kiusimamizi, za kisiasa, za kikodi ambazo lazima zichukuliwe ili safari hiyo ya mwisho wa matumizi ya mkaa ifikiwe. Ikiwemo kurahisisha upatikanaji wa mbadala kwenye soko. Kama mtungi wa gesi, jiko la gesi linapatikana kwa urahisi kama jiko la mkaa, na kama mkaa na gesi ni bei zinafanana, hapo ndipo unaweza kumwambia mtu bana, kuanzia sasa hivi ukikutwa unatumia mkaa ni kosa. Kwa sababu atakuwa amefanya kwa uamuzi, sio kwa kupata unafuu. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya makamu wa rais tumetengeneza sasa hivi tunatengeneza roadmap, mwongozo wa safari hiyo, na hatua gani za kuchukua na hatua gani tutachukua ili tufike hiyo safari.
Okay.
Lakini kwa sasa ya kusema tarehe 1 Julai ndio mwisho wa mkaa, hiyo haitawezekana.
Oh. Okay. Na ulifanya ziara yako ya mazingira ile.
Ndio.
Ilifanikiwa kwa kiasi gani?
No, kwa sehemu kubwa sana. Kwanza tulibaini changamoto kubwa sana za uharibifu wa mazingira nchini, kwenye vyanzo vya maji, kwenye mito, kwenye misitu na maeneo mengine mengi. Na kuna baadhi ya maeneo tulichukua hatua papo papo. Kwa mfano kudhibiti matumizi mabaya ya maji. Kwa mfano pampu zinatumika nyingi sana kwenye mito na watu bila vibali. Mito inachepushwa. Kuna baadhi ya maeneo tulibomoa kabisa Yale makinga mito watu walijenga na zege kabisa kuzuia mto usiendelee kuflow. Kwa mengine tuliyakuta huko huko tukayabomoa, lakini kuna mengine tuliyoona yalihitaji mazungumzo, mjadala na wenzetu serikalini, kwa sababu yanahusu sekta mtambuka, yanahusu serikali za mitaa, yanahusu maliasili na utalii na kilimo na ufugaji.
I see.
Kwa hiyo kuna mengine tulirudi tukayafanyia kazi. Mimi imani yangu ni kwamba ziara hizi kwa 90% zimeleta mafanikio na zimebadilisha hali mbaya tuliyoikuta huko. Kwa hiyo na tutaendelea kufanya mpaka sasa tumefanya mikoa 16 na tutaendelea kufanya hii shughuli ya Ruaha, mto Ruaha Mkuu, kuokoa mto Ruaha Mkuu, kama utakumbuka, ambayo imefanyika hivi karibuni na makamu wa rais. Ile ni imetokana na tulioyaona kwenye ziara. Kwa hiyo ziara hizi zimekuwa na manufaa.
Okay. So, na kuna ile ya viroba.
Ndio.
Sijui kwa upande wako ilikuwaje au ulichukuliaje?
Ndio.
Lakini ya viroba ilionyesha kuwaumiza baadhi ya watu, hasa wafanyabiashara wale wakubwa, mpaka wengine wakajiua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haujaona kama ilikuwa ni muda mfupi sana wa mliotoa?
Hapana, haukuwa muda mfupi kwa sababu kama watu watakumbuka, mwaka jana 2016 mwezi wa 5, wakati tunawasilisha bajeti ya ofisi ya makamu wa rais, mwaka 2016 mwezi wa 5, tulisema kabisa na ipo kwenye rekodi kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 ndio itakuwa mwisho.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza
2017. Na baada ya hapo tukatoa taarifa tena kwenye vyombo vya habari, nikafanya press conference. Na gazeti la Mwananchi la mwezi Mei, moja ya tarehe katika mwezi Mei, ilikuwa na headline kubwa sana inasema kiama cha viroba kinakuja. Na mle ndani kwenye story ikaeleza kwamba serikali inadhamiria kupiga viroba marufuku. Huo ulikuwa mwezi wa 5. Sasa kauli ya waziri mkuu aliyetoa Mererani ilisema,
Viroba, pombe za viroba ziko kwenye mpango wa kupiga marufuku matumizi ya plastiki. Na sasa tumeshakaa na viwanda wanaotengeneza viroba. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 ni marufuku kuzalisha viroba, marufuku matumizi ya viroba. Wanaotengeneza pombe watengeneze pombe kwa ukubwa unaokubalika. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tutakemkamata amebeba viroba mkononi, sisi na yeye. Viroba sasa vinatumika na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo zoezi la dawa za kulevya linakwenda sambamba na hayo unayoyasema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeagiza hapa kujafanyika operation kali. Tuna wasambazaji hapa, tuna wauzaji hapa, wote tutawakamata. Na wengine mnalima huku pembeni, tutawakamata. Kwa hiyo niliona niyaseme hayo na Mererani, wana Mererani, yote ambayo tumezungumza tuliyabeba kwa utekelezaji yatatekelezwa.
na tukaanza mchakato na tukaanza mazungumzo kwamba jamani, dhamira ya serikali mmeisikia ipo, kwa tunaanza. Kwa hiyo baadaye kati ya mwezi wa kwanza, ilipofika mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza, tukawa kutokana na mazungumzo na wadau tukawa hatujafikia mahala pa kuandika kanuni. Kwa hiyo kilichochote serikalini ni kuandika kanuni tu za kupiga marufuku. Waziri Mkuu alivyotoa tamko mwezi wa pili Mererani akisema mwisho tarehe 1 mwezi wa kwanza, sawa?
Mwezi wa tatu.
Samahani, mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu. Kuna watu wanadhani kwamba alizotoa ni wiki mbili kati ya kauli yake na ile tarehe 1 Machi. Lakini kwa kweli kilichotolewa ni miezi 10, kwa sababu sisi tunahesabu tangu kauli ya kwanza ilivyotoka bungeni. Na sisi tukiongea nao wanajua kabisa kwamba na walisikia Ukiwa unafanya biashara fulani afu serikali ikasema bungeni kwamba mwisho ni tarehe fulani, hauwezi kusema kwamba mimi sikusikia wala sikujua. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni imani ya watu kwamba serikali huwa haifuatilii maamuzi yake. Kwa hiyo sisi tukatoa kanuni zile na tukaeleza kwamba ni marufuku. Kwa hiyo ni kweli imetoa changamoto mbalimbali kwa baadhi ya wafanyabiashara. Lakini sisi tunawaambia kwamba muda ulikuwepo mrefu wa kubadilisha teknolojia kwenda kwenye teknolojia ya chupa, na baadhi sasa ndo wanafanya hivyo baada ya kuona kwamba serikali iko serious.
Okay. Sasa hivi uko kwenye wizara nyingine na kwenye awamu iliyopita ulikuwa kwenye wizara nyingine. Kuna tofauti gani kubwa ambayo umeiona, changamoto pia unazokutana nazo?
Kwanza kwenye awamu iliyopita nilikuwa naibu waziri. Kwa hiyo dhamana ilikuwa chini kidogo. Sasa hivi waziri kamili, kwa hiyo na dhamana kubwa zaidi. Kwa hiyo tofauti ya kwanza kwamba pale ofisini wewe ndio
Boss.
mwamuzi.
Boss.
Kila saa inayopita pale kuna jambo la kuamua pale, na mengine yana impact kubwa sana kwenye career za watu, kwenye mwelekeo, kwenye sera za serikali kuhusu mazingira, kwenye haki za watu. Kwa hiyo pia ni la msingi. Kwa hiyo hata uangalifu unakuwa mkubwa zaidi katika maamuzi, kwa sababu maamuzi mengine yanahusu haki za watu, maamuzi mengine yanahusu sera, kwamba unachoamua sasa ndio jambo la kutekelezwa na watu wote. Na bahati nzuri waziri mwenye dhamana ya mazingira na mamlaka makubwa sana kisheria. Kwa hiyo kilichobadilika ni tafakuri lazima iwe ya kina zaidi kabla ya kufanya mambo. Kwa tunachukua muda zaidi, mawasiliano zaidi, majadiliano zaidi, ushauri zaidi unapokea kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pili ni kwamba sasa hivi kuna mambo mengi, kuna mazingira na muungano. Mazingira yanahitaji kazi kubwa zaidi kuelewesha watu na kuwasukuma, kwa sababu yanahusu zaidi kukataza watu kufanya shughuli kwa namna fulani ambao wameizoea, ambao ni rahisi. Na inahusu kama upolisi fulani hivi, lakini pia inahusu ualimu vile vile, inahusu ulezi vile vile. Kwa hiyo ni kazi kidogo ina changamoto. Hasa katika mazingira ambapo rasilimali pia zina changamoto. Kwa upande wa muungano pia, kwa sababu nahusiana na muungano, na ile ni siasa kubwa sana. Kwa waziri mwenye dhamana ya muungano, umoja wa nchi unakuwa pia uko mikononi mwako vile vile. Ukikosea kauli tu au vitendo, matokeo yake ni makubwa sana. Kwa hiyo hata ukomavu wa kisiasa unaongezeka ghafla, kwa sababu unadili na wenzetu wa nchi nyingine na sensitivities za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo zaidi ni mazungumzo na mambo ambayo mnayafanya, sio yote yanatangazwa, sio yote yanazungumzwa. Kwa hiyo mafanikio katika dawati la muungano saa nyingine unaweza usiyaone dhahiri, lakini ukiuliza leo, ukiona malalamiko, maneno, muungano haushambuliwi sana. Nadhani watu wengi hawaja notice, lakini muungano wetu tofauti na nyuma, watu wameuacha, hawautukani sana, hawaushambulii sana. Ni kutokana na kazi tuliyoifanya ya kimya kimya na kazi ya siasa, lakini pia na kazi ya kujaribu kupunguza changamoto za muungano ambazo watu wanazilalamikia.
Nimefurahi, lakini pia mmetoa ofa ya siku 3 kwa Watanzania kwenda kwenye mbuga za wanyama.
Ndio.
Mimi sijawahi kusikia kwamba ni kitu kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Labda unaweza ukatufafanulia zaidi.
Nachosema ni kwamba bahati mbaya matunda ya uhifadhi wa mazingira hayafahamiki, hayawi appreciated, yani hayakubaliki kwa wakati, hayatambuliki. Watu hawajui kwamba wanyamapori na hifadhi yake ni moja ya matunda ya hifadhi ya mazingira.
Lakini pia ni moja ya matunda ya kazi ya Mwalimu. Kwa sababu hata kabla tujapata uhuru Mwalimu Nyerere alitoa tamko linaitwa Ilani ya Arusha, Arusha Manifesto, ambapo alisema kwamba sisi kama nchi tunafahamu dhamana kubwa tuliopewa na dunia ya kutunza urithi huu wa dunia ambao ni wa wanyamapori pamoja na mapori wanamoishi. Na kwamba sisi kama nchi dhamana hiyo tunaichukua kwa niaba ya wanadamu wote, tutaitunza, tutailinda ili utajiri huu na urithi huu uonekane na ufurahiwe na watu wote. Kwa hiyo kwa sisi tunachofanya ni kutoa fursa kwa Watanzania kuisogelea nature, kuyasogelea mazingira, kutambua kwamba kazi iliyofanyika mle wanapoona ni kazi ya uhifadhi, sio tu pori ambalo maana ingekuwa ni rahisi watu wangeswaga ng'ombe tu mle na kila kitu, lakini ni kazi ngumu ya uhifadhi na ni matunda ya uhifadhi. Kwa hiyo tunataka Watanzania wafurahie matunda hayo na tuendane na hii kauli mbiu ya kimataifa ya siku hii kwamba connecting people to nature, kuunganisha watu na mazingira asilia.
Na ni ofa ya siku 3, maana tuweke vizuri. Watu wanaweza wakaenda kwenye hoteli wakalala, wakataka kulala bure na nini.
Hapana, ni kiingilio.
Kiingilio peke yake.
Yes, sio kulala bure kwenye mahoteli. Maana huwezi kwenda pale Grumeti Serengeti ukasema mimi na wanangu hapa tunaomba kucheck in.
Sawa sawa. Sawa, na kuna mengi sana yalizungumzwa wakati awamu ya 5 inaanza kufanya kazi. Na hasa kuhusiana na wewe pia. Lakini kwa sababu tuko na wewe leo ni afadhali kusikia kutoka kwako mwenyewe. Ilizungumzwa kwamba ulikasirika kwa sababu ulitaka nafasi ya uwaziri mkuu ukaukosa, na ndio maana maneno hayo yalihusishwa na baadhi ya posti zako kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana. In fact mimi nakumbuka, kwa sababu utakumbuka tulifanya kazi ya campaign, na mimi nilipewa bahati kubwa sana chama changu kushiriki na kuongoza sehemu ya mawasiliano kwa upande wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi, na naamini tulifanya kazi nzuri kwenye mitandao na kwenye mabango na kwenye wasanii na kwenye nini na vitu vinginevyo vya wazi na visivyo vya wazi. Na baada ya hapo mimi nikaamua kuchukua likizo kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu ambayo ili wakati mwingine kugombana na watu. Na kwa hiyo nikaondoka nje ya nchi kidogo. Kwa hii michakato ya kutafuta sijui nani na kwa kiongozi mimi sikuwepo. Lakini katika sala zangu, na Mungu anajua, nilizokuwa naomba ni kwamba nisifikiriwe kabisa katika kitu kama hicho. Na nilikuwa naamini kabisa sitafikiriwa. Kwa sababu namna pekee ya kuendelea wemo kwenye, kwa sababu Mungu akitujalia tunao umri mrefu na wakati mrefu wa kuhudumia watu kama tutaendelea kuwepo kwenye siasa. Na namna pekee katika umri huu ya kukatisha safari yako ya kisiasa ni kushiriki katika nafasi kama hizo. Una hakika kabisa kwamba kwa hiyo bahati nzuri Mungu alijibu sala zangu. Kwa hiyo bahati mbaya tu ni kwamba katika maandishi, kwa sababu nilivyorudi safari nikakuta watu wengine wameweka magazeti kwamba bana, unaona bana na wewe wanasema nini. Nikapata mshangao mkubwa. Kwa hiyo nadhani ile ikachagiza baadhi ya hizo fikra. Lakini muamuzi ambaye anaamua nani katika basi ili nani akae katika kiti gani ni mtu mmoja. Na hata siku moja hauwezi kuomba, kubembeleza, kulazimisha, kulobi ukae katika nafasi gani hata siku moja. Na ukiwa mwanasiasa ukiwa na mtazamo huo utakuwa unaugua ugonjwa wa moyo kila siku. Ukiwa mwanasiasa ni kwamba wewe nafasi uliomba ni ya ubunge, kwa ndani ya akili yako fikiri kwamba ndio hiyo hiyo ulionayo. Kinachotokea ni cha ziada. Na hata ukiwa umepewa ya ziada, siku zote ujue kwamba itaondoka wakati wote Na utarudi kwenye ile ulioomba na uwe tayari na amani ya moyoni kabisa kwamba ni sawa. Na bahati nzuri mimi nimepata experience ya ndani ya familia. Mzee Makamba kuna kipindi tumerudi kijijini, tumefukuzwa kazi, ana nafasi kabisa. Mdogo wetu wa mwisho amezaliwa kijijini, ambapo tumechinja mbuzi, yule amekaa kwenye ndoo, hamna hata friji, amekaa kwenye ndoo. Siku tatu ameanza kunuka. Wakati huo mmetoka kwenye nyumba ina friji. Kwa hizi ups and downs ni kitu ambacho unakiona. Kwa hiyo lazima uwe tayari kabisa na hivi vitu. Kwa hii mambo hii ya maneno ya watu, siku zote watu watasema vitu ambavyo hawajui wala hawana hakika na kama mtu hanijui, hajui mtazamo wangu kuhusu maisha, kuhusu uongozi, ndio pekee anaweza akaja na hizi fikra.
Na unazungumza vipi na Watanzania ambao waliaminishwa labda kwa mitandao siku hizi?
Hamna namna ya unajua uzuri ni kwamba wakati unatoa matokeo, na usitaki kupambana na kwa sababu ukijaribu kujibu kila kitu kinachoandikwa, kinachosemwa juu yako, utapata shida. Na mamake huaga unapata pressure, bana umeona ameandika, jibu bana, lazima ujibu bana, lazima utoe kauli. Mimi nasema siwezi kabisa. Yaani katika vitu ambavyo siwezi mimi ni kujibu kila kitu. Kwa sababu sasa hivi watu wako wengi na kila mtu ana access. Na siku hizi kila mtu ni mwandishi.
Ni kweli.
Kwa hiyo utakuwa wewe ufanye shughuli zako, huendeshi maisha yako, unaangalia tu nani kasema nini, ngoja nimjibu nini. You won't live your life. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuswitch off baadhi ya mambo. Na uendelee na maisha, usipoteze focus, kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwa kiongozi ni kubaki na focus. Kwa vitu vyote vinavyokuondolea focus, unaachana navyo. Kwenye maisha kuna mambo ya msingi na kuna mambo yasiyo ya msingi. Ukitaka ufanikiwe, achana na mambo yasiyo ya msingi kabisa. Kwa fulani kasema bwana kasirika nini sasa na wewe, hilo sio jambo la msingi. Jambo la msingi, je, nafasi ulionayo aidha ya ubunge au ya ubunge na ya ziada, unaitumikia vipi?
Okay. Na unasema uliomba usipate nafasi yoyote. Ilikuwa ni nafasi yoyote kwenye uwaziri ama?
Hapana, hiyo ambayo inasemwa. Mimi kwanza niseme hivi. Unapotumwa na kiongozi mkuu wa nchi unajibu. Yaani rais leo akisema uwe DC, unaenda kwa DC kwa sababu umetumwa na kiongozi wa nchi. Kwa hiyo lazima uwe tayari, kwa sababu rais wa nchi anakuwa amechaguliwa na wananchi ili kuliongoza taifa letu. Kwa hiyo anapo na yeye anapo chagua wa makumi wake, wa mahamsini wake, wa mamia wake, lazima muwe tayari kuwa sehemu ya msaada wa kumsaidia kuiongoza nchi. Kwa hiyo kama Mtanzania, unapotumwa na kiongozi wa nchi ni heshima kwa nafasi yoyote, na lazima uwe tayari. Kwa hiyo uko tayari kwa nafasi yoyote. Na hamna nafasi iliyo ndogo, kwa sababu kalamu ni ile ile ya mtu mmoja, na kalamu ya rais ni kubwa. Kwa hiyo huwezi kusema bwana, mbona rais kanipa nafasi ndogo nini? Hapana, nafasi yoyote anayokupa ni kubwa. Wizara yoyote anayokuweka ni kubwa. Kwa hiyo lazima hiyo uitambue. Kwa sababu kuna wengine wanasema, bwana umepewa wizara ndogo na nini. Rais kachagua watu 18 na wewe upo mmoja wapo. Alafu uje useme bwana mimi sijui imekuwaje, utakuwa mwenda wazimu wa hali ya juu sana. Ukianza kuwaza tofauti. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba ni kwamba bwana, hizo nafasi kubwa kubwa hizo, kwa sasa kwamba lakini ungetumwa unaenda. Lakini kuna vitu vingine unafunga kidole, ngoja kwenye hii sionekane wala nisifikiriwe.